Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo mchezo huo ni wa kundi D kunako michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatimaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kupata ushindi wake wa kwanza katika mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe mabao 3-1, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kuibuka na ushindi wameweza kuingiza kiasi cha shilingi milioni 15 ambazo waliweza kuahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Aliweza kuahidi kutoa milioni 5 kwa kila goli moja ambalo litafungwa na klabu ya soka Yanga. Na kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla naye pia ameweza kutoa milioni 3 kwa Yanga kuibuka na ushindi. Kwa hiyo Yanga siku ya leo wameweza kuvuna milioni 18 kutoka serikalini. Hii ni mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na mabao ya Yanga yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo bao la Yanga la kwanza lilipatikana dakika 6 kupitia kwa Kennedy Musonda akipiga kichwa safi. Hii ni mara baada ya Juma Shabani kupiga krosi safi. Na bao la pili la klabu ya soka ya Yanga lilipatikana kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas dakika ya 10. Hii ni mara baada ya Kennedy Musonda kuweza kumtengenezea nafasi. Na bao la kufutia machozi la TP Englebert Mazembe liliweza kupatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Alex Ngonga. Hii ni mara baada ya kupiga faulo safi. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Yanga lilipatikana dakika 90 kupitia kwa TK Master Tuisila Kisinda akipokea pasi safi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Hakika siku ya leo Yanga walikuwa bora ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu ukiangalia Yanga Sports Club nje ya uwanja kupitia kwa kocha wao Mohamed Nasreddine Nabi aliweza kuja na mbinu bora, mbinu sahihi ambazo zimeweza kuifanya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi mbele ya TP Englebert Mazembe. Hakika watu wengi hawakutegemea mchezaji Mudathir Yahya kuanza katika eneo la namba 10 huku Stephane Aziz Ki akianzia benchi, lakini Profesa Nabi ameweza kudhihirisha yeye ni profesa wa ukocha nchini Tanzania. Na mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi kwa sasa kunako msimamo wa kundi D, Yanga Sports Club wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, wakiwa wameshinda mabao 4 na wao wakiwa wameshinda mabao 3 na wao kuruhusu magoli 3. Lakini TP Mazembe mara baada ya kupoteza na Yanga, yeye bado yuko nafasi ya pili kwa sababu yeye amefunga goli nyingi, yani yeye ana mabao 4 ya kufungwa licha ya kupoteza bao 3 kwa Yanga Sports Club. Kwa hiyo TP Mazembe bado yuko nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza ni US Monastir wakiwa na alama 4, huku Real Bamako akiwa nafasi ya mwisho akiwa na pointi 1. Na mchezo unaofuatia wa Yanga ni dhidi ya Real Bamako ambapo watasafiri kuelekea kule katika nchi ya Mali, na US Monastir watacheza na TP Englebert Mazembe. Ni michezo ya mzunguko wa tatu wa kundi hili D. Mara baada ya mchezo wa Yanga na TP Mazembe kumalizika na kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na kichapo kitakatifu ambacho Yanga wameweza kuwashushia TP Englebert Mazembe. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata na msimamo ambao wameweza kuposti msimamo wa kundi hili D, ambapo ikumbukwe anayeongoza kama tulivyokuambia hapo awali ni US Monastir, nafasi ya pili ni TP Mazembe, nafasi ya tatu ni Yanga, nafasi ya nne ni Real Bamako. Alafu wakaenda eneo la comment kwa chini pale kwenye description wakaweza kuandika maneno yanayosema hivi: Kwa msimamo wa kundi hili, je, ni timu gani ambayo unaiona inayo nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali? Kwa hiyo CAF wanauliza kati ya TP Mazembe, Yanga, US Monastir na Real Bamako, je, ni timu zipi mbili ambazo zinaweza kufuzu hatua ya robo fainali? Sasa kama ni mwana Yanga, nenda eneo la comments ka comment kawajibu CAF ni timu gani ambazo unaziona zinaweza kufuzu hatua ya robo fainali. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.